Haya, tuambie uliifanyia nini Qur'ani? Atamjibu Allah kwamba mimi bwana nilikuwa nasimama usiku naswali usiku na mchana naisoma. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, watakulu almalaika kadhabta. Mwenyezi Mungu atamwambia wewe ni muongo, na malaika watasema wewe ni muongo. Ulihifadhi Qur'ani na kuisoma vizuri kwa sauti nzuri ili watu waseme huyu bwana kiboko. Hii ni kuonyesha kwamba elimu yoyote ile, si Qur'ani tu, ikiwa unaifanya bila kutaka wajhullah, huifanyi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, hiyo amali hata iwe nzuri. Huyu sikahifadhi haya maneno Qur'ani na maneno ya Mwenyezi Mungu, si ndio kayahifadhi huyo mtu? Lakini madhali kuhifadhi kwake ulikuwa ni mtu anataka watu awakoge watu mtaani na kwenye jamii anayoishi kwamba huyu bwana ni mtu wa Qur'ani, huyu bwana kahifadhi Qur'ani, lakini vitendo vyake na Qur'ani viwili tofauti. Yaani Qur'ani haimuongozi huyu mtu. Wa kwanza ataambiwa muongo, kisha atawaambia malaika mtupeni motoni. Mtu wa pili akasema ni mtu ambaye Allah amempa mali, atamuuliza mali yako uliitumiaje duniani? Ataambia mimi nilikuwa ninatoa na ninaunga udugu kupitia mali yangu. Mwenyezi Mungu atamwambia muongo, na malaika watamwambia muongo. Mwenyezi Mungu atamwambia wewe ulikuwa ukitoa kwa ndugu zako na jamaa zako ili waseme fulani mtoaji. Sasa duniani ushaambiwa we mtoaji, kwa hiyo hakuna malipo kwangu, malaika mchukueni mtupeni motoni. Mtu wa pili. Mtu wa tatu ni mtu aliyekwenda kupigana jihadi fi sabilillah, akapigana akapambana mpaka akauawa. Atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu atamuuliza, lima kutilta, kwa nini umeuawa? Akamwambia fi sabilika, mimi nimeuawa, nilikuwa napambana, nimepambana nimepambana mpaka nikauawa. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, umesema uongo. Watakulu almalaikatu kadhabta, na malaika watamwambia umesema uongo. Mwenyezi Mungu atamwambia ulipigana wewe na kupambana ili watu waseme fulani shujaa. Watu waishasema shujaa, basi hauna malipo kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hawa watatu, watu aina tatu hawa, awwalu khalqillahi yusa'aru bihim nar, ndio viumbe wa kwanza watakaochochewa moto, ndio viumbe wa kwanza watakaochochewa moto. Sasa hizi ndio amali kubwa sana ambazo Mtume amezitolea mfano kwamba hizi kama mtu akufanya ikhlasan waliwajhi wabtighai mardhatillah, ukafanya ili waonyeshe watu ria, na tumeshazungumza kule mwanzo, umefanya kwa ujub. Kuna maradhi mawili, ria, kuwaonyesha watu kwamba mimi ni fulani, mnaniona. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna ujub, kujisikia, yaani unafanya ibada lakini wewe unajiona kwamba ndio katika watu bora wanaofanya ibada, watu wote hamna kitu.
Sawa? Huyo swali, mimi nina swali bwana, huyo hamna kitu. Ujub. Maradhi mawili haya yanafanya matendo yako mema usilipwe na matokeo yake utupwe motoni. Tumesema ria ni shirkul asghar, ni shirki ndogo. Wal ujub yakulu alhasanati kama yakulu nar alhatab, na kujiona na kujisikia unakula matendo mema kama moto unavyokula kuni, kama moto unavyokula kuni. Kwa hiyo hiki kitabu kazi yake ni kutuweka sawa, kwamba pale unapojiona wewe katika hizi sifa mbili ulikuwa na una chembe chembe kwenye hizo moja ya sifa mbili, ujitoe huko ili ukae kwenye njia salama. Kwa hiyo ili ubaki kuwa salama, fanya lillahi. Umekuja kuswali hapa, haujamjia mtu wala hutaki mtu akuone, sawa? Wala huingii kwenye safu kwa mikogo kwamba mimi Sheikh Maulid mmeniona niko hapa. Hii ndio ria na ujubu ndani yake. Kun abdallahi mutawadhian, kuwa mja wa Mwenyezi Mungu mnyonge, mnyenyekevu mbele yake. Basi usitazame mtu wala usisubiri mtu akwambie mimi nakuona sana, la. Kwa hiyo haya tuliyasoma wiki zilizopita, lakini la mwisho kabisa ambalo tuliishia nalo tulisema al-mukhlis, manil mukhlis, nani anayefanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Mukhlis ni nani? Tukasema al-mukhlis alladhi yaktumu hasanatahu kama yaktumu sayiatahu. Mukhlis ni yule anaificha mambo yake mema kama anavyoficha mambo yake mabaya. Yaani kama vile unavyoona mabaya hutaki watu wayaone, na mema yale ambayo hailazimiki watu kuyaona uyafiche kama unavyoficha mabaya. Sisi tumeelewana? Yale mema ambayo watu wengine hawataki kuyaona basi yafiche kama vile ambavyo unayaficha mabaya yako, huwezi kuyadhihirisha mbele ya watu wakuone. Ndivyo ambavyo unavyotakiwa na mema yako uyafiche kwa kiwango hicho.